Michezo na sanaa imeendelea kuwa na mchango mkubwa kwenye pato la taifa na hata katika kutengeneza ajira. Kwa mfano, mwaka 2018 mpaka mwaka 2019 sekta ya sanaa ilichangia asilimia 0.29 katika ukuaji wa pato la taifa. Niwapongeze wasanii wetu kwa kuendelea kulitangaza vyema taifa letu na fursa zake na hivyo kuchangia maendeleo ya nchi yetu kupitia utalii na uwekezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa michezo, mpira wa miguu umeendelea kuongeza pato la taifa na ajira kwa vijana wetu. Kwa upande wa mpira wa miguu, napenda nitumie nafasi hii kumpongeza mchezaji wetu Mbwana Samatta kwa kuweka historia ya kuwa Mtanzania wa kwanza kusajiliwa na kucheza Ligi Kuu ya Uingereza katika klabu ya Aston Villa. Tunamtakia kila laheri katika Ligi Kuu ya Uingereza ambayo ni moja ya ligi ngumu duniani na maarufu na yenye ushindani mkubwa duniani. Nitoe rai kwa wachezaji wote hapa nchini nao wajifunze kupitia mafanikio ya Mbwana Samatta kwa kuongeza bidii, nidhamu na kiu ya mafanikio kama ambavyo Mbwana Samatta amefanikiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, natumia pia nafasi hii kuzipongeza timu zetu za wanawake wa umri wa miaka chini ya 20 na 17 kwa kuendelea kufanya vyema kuelekea kufuzu kushiriki Kombe la Dunia mwaka 2022. Wakati timu ya wanawake chini ya miaka 20 ikipata ushindi wa nyumbani na ugenini dhidi ya Uganda, timu ya wanawake chini ya miaka 17, umri wa miaka 17 nayo iliondosha Burundi kwenye mashindano kwa jumla ya magoli 6-1. Naipongeza pia Kilimanjaro Queens kwa kuchukua ushindi wa pili wa CECAFA. Kwa mafanikio haya ya soka nchini kwa wanawake na wanaume, nalipongeza shirika la soka nchini TFF kwa usimamizi mzuri, bila kumsahau mlezi wa timu za wanawake Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.